Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Leo katika nchi zetu pana historia zinaenziwa za waasisi wa haya mataifa, historia za waasisi wetu. Wamepewa majina mbalimbali, mashujaa, wana mapinduzi, wapigania uhuru, wanaheshimiwa na pengine mpaka makaburi yao yana walinzi, yani wanalindwa hata usije ukaiba udongo pale wa muasisi wa taifa. Kuna walinzi na bunduki kwenye makaburi pale, na wamewekewa sherehe mbalimbali. Kila mwaka pana sherehe zao kwa tarehe maalum, wanakumbukwa wale kwa kazi kubwa walioifanya ya kutukomboa. Haya nyinyi mnayajua, watu wanawaenzi wahenga. Sisi wahenga wetu katika dini tuwapuuze? Yaani masahaba walioipokea dini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamuhami, wakapoteza mali, nafsi zao zikaangamia, wakati wakaibeba hii dini wakipokezana mpaka tukaipata sisi. Tusiwaenzi hao? Ndio maana ni mtu muovu sana ambaye anataka kuukatisha umma huu na wale wa mwanzo wao. Wako watu wanafanya bidii kuondoa hii cheni iliyokuwa baina yetu na wale wa mwanzo wetu. Wanataka kuondoa hii network, tusiwe na mahusiano ya kiitikadi, mahusiano ya kiufahamu, mahusiano ya kitabia na maadili, mahusiano ya mifumo ya kidawa. Wanataka kutukatiza hapo. Hawa ni kama majambazi wengine, hawa ni kama wakabaji ambao wanasimama katika njia za watu wakitaka kuwapora watu mali zao. Hawa bwana ni kama majambazi katika njia, hatukubali sisi. Lakini fikra hizi zipo. Mtu anasoma aya anasema dunia imefika mbali, tunaaja twende na ulimwengu ulivyo. Anakuja huyo. Wako mufakirun, kuna watu wa zama za leo wamezaliwa katika zama hizi za sayansi na teknolojia, wana maneno hapa makubwa wanayazungumza hapa. Maana pana watu wana mambo ya zamani zamani. Anamtaja mufakiri hapo, mwanasayansi fulani, namna alivyoichambua aya hii.
Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa swala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani. Mtu akikosa safu awal mwamfuria, mtu akiwa na dhambi mwakasirika. Misimamo hiyo kwa ulimwengu huu hayafai. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha.
Anataka kutuaminisha kwamba huyu ni bora kwenye kujua dini kuliko wale, ni mchambuzi kuliko wale. Sisi hatukubali bwana. Huyo mwanasayansi wako huyo, kama kuna kitu utakizungumza basi kiwe kimeafikiana na yale yaliyojulikana na kufahamika na salaf. Kama anasherehesha maneno ya salaf na kuyatia nguvu na kuongeza mifano ya ufahamu ule ule wa salaf, nurun ala nur, tutaikubali ilmu yake. Lakini kutuletea mapya hatukubali, si ndio?